DW Habari za Afrika.
Maputo. Karibu watu 96 wamekufa na wengine 26 wakiwa hawajulikani walipo baada ya boti iliyokuwa imepakia abiria 130 kupinduka kaskazini mwa Msumbiji. Afisa kutoka taasisi ya usafiri wa majini Lorenzo Machado amesema kupitia kituo cha televisheni ya taifa kwamba boti hiyo ya uvuvi ilikuwa imejaza abiria kupita kiasi licha ya kwamba haikuwa na kibali cha kubeba abiria. Amesema wamefanikiwa kupata miili 96 na 26 bado hawajapatikana. Boti hiyo ilikuwa ikiwavusha watu kutoka Lunga katika jimbo la Nampula na kuwapeleka kwenye kisiwa cha Msumbiji na kuongeza kuwa huenda ilipigwa na dharuba kali. Bunia. Idadi ya vifo vya watu katika shambulio lililofanyika Jumamosi katika kijiji kimoja kwenye jimbo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la Ituri imeongezeka na kufikia 25. Taarifa hizi ni kwa mujibu wa mkuu wa eneo hilo na kiongozi wa asasi ya kiraia baada ya msemaji wa serikali na nyaraka ya Umoja wa Mataifa pia kuthibitisha shambulio hilo la Jumamosi. Waasi wa CODECO, mojawapo ya makundi ya wanamgambo wanaoendesha shughuli zao katika eneo la mashariki linalokumbwa na vita, walifanya mauaji katika kijiji cha Galai kilichoko kilomita 70 kaskazini magharibi mwa mji wa Bunia. Hali ya haki za binadamu huko Ituri imezorota tangu mwanzoni mwa mwaka huu, huku waasi wa CODECO wakizidisha mashambulizi zaidi. Lagos. Gavana wa zamani wa Benki Kuu ya Nigeria Godwin Emefiele amekana madai dhidi yake wakati wa kusikilizwa dhamana yake mjini Lagos hii leo kufuatia tuhuma mpya za matumizi mabaya ya mamlaka na ufisadi. Madai haya ya karibuni yaliyowasilishwa na idara ya kupambana na ufisadi nchini humo, ambayo ni pamoja na kupokea rushwa na zawadi kupitia wasaidizi, kujihusisha na vitendo vya rushwa, kujipatia mali kwa ulaghai na kuwapendelea washirika wake, hii ikiwa ni kulingana na nyaraka za mahakama. Mahakama hiyo itatoa hukumu siku ya Alhamisi na kuendelea kumshikilia Emefiele katika kizuizi cha uhalifu wa uchumi na kifedha. Hii ni kesi ya ngazi za juu zaidi ya ufisadi chini ya utawala wa Rais Bola Tinubu aliyeingia madarakani Mei mwaka uliopita na kumsimamisha gavana huyo siku 11 baadaye na kukamatwa siku iliyofuata. Khartoum. Wanamgambo wa RSF nchini Sudan wamewaua takriban watu 28 baada ya kukishambulia kijiji kimoja kusini mwa mji mkuu Khartoum, hii ikiwa ni kulingana na kamati ya madaktari wa eneo hilo jana Jumapili. Kamati ya madaktari nchini Sudan aidha imesema wanamgambo hao waliwaua watu katika kijiji cha Adam kilichopo kilomita 150 kusini mwa Khartoum siku ya Jumamosi. Shambulizi hilo la Jumamosi liliwajeruhi wanakijiji 240, imesema kamati hiyo, na kuongeza kuwa baadhi ya watu ama waliouawa ama kujeruhiwa bado hawajahesabiwa. Duru kutoka hospitali ya Manakil iliyopo kilomita 80 kutoka eneo la tukio zimelithibitishia shirika la habari la AFP kwamba walipokea majeruhi 200, ingawa wamesema wanakabiliwa na upungufu wa damu na watoa huduma. Na hatimaye Goma. Makundi ya waasi yanayokamata maeneo mapya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya wanajeshi wa Umoja wa Mataifa kutoka India kuondoka katika vituo vya karibu na mji wa Goma. Hayo ni kwa mujibu wa waraka wa ndani wa Umoja wa Mataifa ulioonwa na shirika la habari la AFP. Jeshi la kulinda amani nchini Kongo MONUSCO, ambalo linakaribia kuondoka nchini humo, limesema katika waraka kwa wafanyakazi kuwa hali ya sasa ya usalama inaendelea kuwa tete kwa sababu waasi wa M23 wamefika katika viunga vya kaskazini mwa mji wa Sake. Sake iko karibu kilomita 25 kutoka Goma, mji mkubwa kabisa wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.